Kwa sababu tukiangalia masomo kusomea udaktari mmepandisha from kutoka 500,000 mpaka 1 point something.
Hiyo ni nini?
Hiyo paia. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba nchi yetu ya Kenya itakuwa na wasomi na itakuwa na madokta. Masomo inadidimia kwa uongozi ya William Samoei Ruto. Alafu mjinga mwingine mwenye anaamuka asubuhi anaenda kubeba gym, anajenga kifua, anakuja hapa kusema ati Ruto ako paka 2032. Kumpafu wewe. Kumpafu wewe. Mimi nataka niambie Kenya. Hii Kenya si ya watu wawili. Unajua ujinga ya watu wanafikiria ati baba venye ameungana na Ruto, ati Ruto anaenda mpaka 2032. Hiyo ni ndoto. Baba juzi alituambia hakuna handshake. Mwenyewe na mdomo yake mwenyewe alituambia hakuna handshake.
That's true.
Usifikirie ati Raila kwa sababu anatafuta kiti ya AU ati Ruto atakuwa na nafasi ya kuingia kwa uongozi 2032. Tutaanguka na yeye. Tutaanguka na yeye.
Tunaanguka nayo.
Na ile kura inakuja, ile kura inakuja, si kura ya mchezo, ni kura ya kubadilisha maisha ya Mkenya.
Ingine inakuja na Yes.
Na ni kura ya kubadilisha maisha ya vijana.
Yes.
Hatutatumika tufinywe maisha tukuja hapa kusifu Ruto ati kwa sababu ameungana na Raila. Mimi hiyo napinga.
You are very wise.
Hiyo mimi napinga. Mimi napinga times 100. RailaOdinga na William Samoei Ruto ni matajiri hii Kenya.
Ni ukweli.
Sisi ni masikini.
Waambie.
Na lazima tuchague viongozi ambao wanakuja kutuhudumia.
Hiyo iko kanga.
Hakuna mambo ya kubembelezana.
Ni hivyo.
RailaOdinga ni baba yangu wa siasa na yeye ndiye anatengeneza siasa hii Kenya. Lakini mimi nataka niambie RailaOdinga kwa hii bunge 2027 hata ukuje na Ruto tutakupeleka nyumbani.
Kwa Ni ukweli.
Yuko anaenda nyumbani.
Okanga leo hii.
Saa hii tunataka mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka, George Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Babu Owino, hawa watu wanaona ati wenye wameshikana watatuweza.
Babu Owino.
My friend, tutakimbiana hii Kenya mpaka mjue mbio zitakuwa za kampeni.
Tuko na ground. Kimbi kimbi.
Baba, wewe, ile kitu mimi naweza ambia baba, akienda AU atutengenezee pesa ya kukampeni, tutoe Ruto kwa ofisi.
Tutaenda. Ni ukweli tutengeneze kabisa.
Mambo ya watu kukuja hapa kusema ati oh, Ruto anaingia 20 mpaka 2032, ati tuzoee Ruto. Bwana, tuzoee njaa. Tuzoee njaa.
Aje ja.
Wasichana wetu wanaenda Dubai, wanaenda kule Warabuni.
Wanaenda huko.
Juzi msichana amenipigia nani nyamaza.
Ai ai ai.
Juzi msichana amenipigia simu akiwa Warabuni, ametupia vitu nje, hana amani. Alafu Ruto anasema ati ametangaza kazi kwa gazeti, uende uapply uende ng'ambo. Kwani zile nchi zingine haziwezi tuma hapo wasichana wakuja waoshe nyumba zetu hapa?
Mbona wakuje Kenya?
Mbona Wahindi wanakuja?
Mbona sisi wasichana wetu wanawacha ndoa, wanaenda kunyonyesha mapusi nje, wanaenda kunyonyesha umbwa nje. Alafu unakuja hapa unasema ati Ruto.
Kwani Ruto nani?
Bwana, tutumie akili. Mimi sijasoma lakini niko na knowledge na niko na akili.
Okanga huko. Alois Okanga.
Niko na wisdom.
Wisdom.
Lazima sisi kama vijana, kama ni mbaya tuambie Wakenya hii kitu ni mbaya.
Yes, baya ni baya.
Juzi nimekuwa hapa nikisema wakati RailaOdinga ameingia na Ruto coalition, kwa hii bunge ya mwananchi ameleta nini?
Hakuna.
Mliniambia napinga Raila hapa, mliniambia, na mimi nawaombea kazi. Lazima tuitishe yetu. Kama watu wanatupenda, watu wa Azimio, kama wanatupenda na wanapenda hii bunge, lazima vijana wetu waajiriwe hapa kazi.
Ama tuende na Rigathi Gachagua.
Hiyo sio tafadhali. Na nikiongea hivyo watu wa media watakata waseme napinga Raila. Kateni venye mnakata, mimi sina haja. Juu mmezoea kukata. Bahati mbaya ndio mnakatanga mnatuma. But vitu za maana hamwezi weka. Vitu mbaya mbaya ndio mnakata mnaweka. Vitu za point hamwezi kata muweke. Hata juzi nimeona mmekata ile video tena ilinishika. Mmekata mmeweka kwa social media.
Nyinyi kateni, but mimi nawaambia ukweli ya kwamba mahali Kenya imefika si mahali pa kukata vitu mbaya mkiweka kwa media.
Wazee oh.
Wekeni zile vitu za maana zinasaidia Mkenya wa kawaida, si kuweka vitu za kutushika sisi hapa kwa hii bunge. Mwisho nataka niseme hivi, niambie watu wa Western, George Wajackoyah, Eugene Wamalwa, PK Salasya na Natembeya na Nuru Okanga nikiwa hapa, lazima tunyoroshe Waluhya.
Waombea sisi kazi. Kabisa.
Hiyo ni sio tafadhali, tunataka tukue na nyumba yetu. Venye Mount Kenya wako na nyumba yao, tunataka tukue na nyumba yetu sisi kama Waluhya.
Kwa independent.
Ngema community.
Mimi niliambia jana Eugene Wamalwa na nimeambia Wajackoyah wakae chini waongee kama mandugu, watuletee chama moja ambaye iko strong. Ile kama ni DAP ikuwe DAP, kama ni Roots Party ikuwe Roots Party. Tunataka kura yetu milioni 8 2027.
Niingia.
ODM iko Nyanza.
Ni ukweli.
RailaOdinga ndio kingpin wa Nyanza. Sisi tunaongea about nation Mulembe Western. Tunataka chama yetu. So Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niambie Kenya, mimi kama kiongozi mdogo mwenye sina hata kitu, niko na akili ya kuongea but kimfuko imetoboka. Nataka niambie wa Kenya, vijana wa Gen Z, endeni mshike kura. Kitu ya kwanza, kura ndio silaha, kura ndio silaha.
Wazee wapeleke.
Endeni saa hii mwanze kushika kura. IEBC ikianza registration, mtoke nje mregister kura. 2027 sisi wazee pia, sisi wote 2027 twende tupige kura.
Wazee.
Tukishamaliza kupiga kura, kila kaunti vijana wapande gari, tukuja hapa Bomas. Tunangojea kura yetu hapa Bomas.
Kuja tukae hapa Iboma. Tuilinde.
Tunalinda kura yetu kwa sababu mimi niko sure 100% bila kudanganya, Ruto hawezi pita 2027.
Tunailinda mapema. Ni ukweli.
Hiyo ni uongo.
Ni ukweli hapo.
Hii mambo ya Ruto anatembea akidanganya Wakenya akisema oh, nimetenga.
Huyu mtu lazima azeke.
Kazi ya MCA, kazi ya MCA kufungua maji, Ruto anaenda kufungua.
Hii mambo ya kutuchocha imeisha.
Hiyo ni kazi ya MCA na MP. Ruto tafadhali, hii miaka 3 imebaki, kaa kwa ofisi, fanyia Wakenya kazi.
Yes.
Na mimi nataka niambie wale watu wanapiga kelele wako kwa serikali sijui nini. Mimi kama Nuru Okanga nilitangaza na sitarudi nyuma, niko upinzani na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na George Wajackoyah
Musyoka siku zote. Na
Na Babu Owino.
na Babu Owino na Mwangi wa Iria.
Martha Karua. Na Martha Karua.
Mambo ya ukabila ati wa Kikuyu tuache kuwa na akili ya ukiritimba.
Hatutaki.
Ni ukweli, waambie hivi.
Wakikuyu wanakaa Kenya na saa hii pia tunasava wenye Wakikuyu wanasava. Tuache kuwa na ukiritimba, tuache kuwa kama watu stupid can. Thank you very much.